Kampuni ambayo inajenga hizi nini inaitwa Baroya Construction Enterprises na inajenga hii shule tangu tulianza 1920, tulianza 2018 mpaka 20, sasa ni 2022 tunamalizia. Na hii kazi, hii constituency inasimamiwa na Mheshimiwa Honorable Kagesi. Yeye amefanya bidii, tunajenga shule ingine hapo Ikumba, tunajenga ingine Chango. Na yale maendeleo tulikuwa tunataka katika hii Vihiga constituency kwa miaka 5, Kagesi amejaribu kufanya vitu katika hii sub county, hii constituency ya Vihiga. Amefanya kazi sana, na kazi yake amefanya hana ile ambao anasimama kufanya. Anajenga kila kitu, anajenga ghorofa, anajenga classes, ana renovate classes. Na kwa hii muda mdogo ambao Kagesi amekuwa kiongozi, ni mtu ambao ana maono, anataka hii Vihiga constituency ibadilike, ikuwe kwamba ni mahali kuna viongozi. Na sisi tunaomba wananchi wa Vihiga constituency, tunaomba kwa moyo mkunjufu, tunamuomba ya kwamba murudishe Mheshimiwa Kagesi hizi miaka 5 ili amalize hizi project, kwa maana tukipatia mtu mwingine hizi project hazitafanyika tena. So mimi naomba wananchi, nawaomba watu wa Vihiga constituency, na ninarudi kumuomba, hatulazimishi, lakini tunamuomba muone yule mtu ambao ana maono kuliko yule mtu ambao hana maono. Sasa kuna mtu ambao ana maono na kuna mtu ambao hana maono. So Kagesi si mchoyo, Kagesi hatumii siasa yake kutukana watu. Kagesi hadi pesa za constituency. Wengine wanasema Kagesi anakula. Hapa mahali tumesimama, hii nyumba imemaliza tu miaka 2, na hizi miaka 2 zimefanya Kagesi ametengeneza miradi mingi katika county. Hata pale niko opposite hiyo primary school amejaribu kurenovate klasi karibu 2 na kujenga choo hapo. So Mheshimiwa Kagesi, sisi tunamwombea tu Mungu. Alikuwa amesafiri, ametoka, ameenda nje, lakini anaporudi wananchi tunataka tumuonyeshe kwamba Kagesi ni wewe tu na ni tano tena. Kagesi alikuwa hajakuja, shule mingi hazikuwa zinajengwa shule za ghorofa, ni classes tu walikuwa wanatengeneza, wanajenga klasi moja ama mbili. Lakini kwa wakati huu Kagesi anafanya renovation zile classes zile ambao zilijengwa, na anajenga magorofa. Amejenga ghorofa hapa Kidinyi, amejenga ghorofa pale Chango, amejenga Ikumba, amejenga Chambiti, amejenga Mbihi, anajenga Vigina na zingine na kadhalika. So anafanya kazi yake. Tunamsifu na tunamwombea Mungu amzidishie ili azidi kujenga hizi shule, tuone yale watoto watafanya. Na tena hata Kagesi wakati ambapo ameshika usukani, shule za Vihiga zimefanya vizuri sana. Haharas walimu, principals hawaharas, haharas headmasters. Anataka watu to wasome. Yeye sana kitu ambapo anaona it is to invest in students ama wanafunzi. Kule ambapo amefanya kazi nyingi, hata ukienda hapo Vihiga kuna wale watoto anasomesha, kuna wale watoto ambao wanaenda national schools na kadhalika, hata huko Mazuu, hata huko Madira. So Kagesi, I think I don't have anything to say about him. It is just to praise him to what he has done to this county, constituency.
Mheshimiwa Kagesi ametengeneza mabarabara. Hizi barabara ndogo ndogo amezitengeneza kila mahali. Ukienda unapita na unaenda mahali ambapo unataka kwenda. So Kagesi, kama barabara ya kutoka Mbale kwenda mpaka Magada, Kagesi ameanza kuweka lami hiyo barabara na inaendelea kujengwa kutoka hapa Mbale mpaka huko. Imefika huko Mbihi, na ninajua kwamba Kagesi atamaliza hii barabara kabla hajarudi tena kwa bunge. So tunamwombea sana Kagesi. Amepatiana ma scholarship kwa watoto, amejenga barabara, amejenga choo, amejenga kila kitu, ameweka maji. Maji iko kila mahali pale ambapo panastahili kuwekwa maji, Kagesi ameweka maji. So tunamwombea kwamba akirudi aendelee kufanya haya maendeleo ili watu wakizungumza wazungumze wakijua Kagesi anafanya. Kuna mheshimiwa mmoja huwa anasema ya kwamba ati Kagesi anakula pesa za CDF. Na ukimwangalia Kagesi, mtu ambaye anakula pesa unaweza kumuona kwa vitendo vyake. Lakini saa hizi hata hii shule ameweka juzi pesa na tumejenga, tunafanya roofing. By Friday tutakuwa tumeweka mabati. Manager.